Mazingaombwe, mnaona mambo yanayofanyika katika uchawi ni uongo kabisa. Mtu yupo katika kazi ya uchawi miaka 20, miaka 10, miaka 30, mtu anazeeka na uchawi, lakini hajanunua hata kibaskeli, hata kiswaswadu, simu ndogo kwa kazi ya uchawi. Hajafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya hasadi ambayo ipo katika moyo wake. Sasa leo ndugu zangu, hii ni bahati kubwa sana. Tunaenda kueleza mafundo ya wachawi ambayo mtu anafungwa kichawi, riziki ngumu upande wake, anajisi watu wanamdharau, watu wanamchukia, ana shida kibao kibao. Tutaeleza leo sehemu zile ambazo zinafungwa mafundo, lakini pia tutaeleza namna ya kujinasua mafundo hayo kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii mada si ya kuidharau kabisa kabisa, inaweza kukutoa katika hali moja kukupeleka katika hali nyingine. Uchawi huu wa mafundo ambao leo tutaueleza hapa, kwanza mafundo ni ngao au kinga ya jini au mchawi ambao anajiwekea kujilinda dhidi ya visomo na dua. Unakupata uchawi wa mafundo, umeingiwa na jini, utasomewa wewe, jini anasema natoka, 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 unampiga, unamwekea madawa mbalimbali, jini atoki, anakaa pembeni, baadaye anarudi tena, kwa sababu hujamuondoa yale mafundo. Mchawi anapoamua kukufanyia uchawi pia anakufanyia hasadi, anakuharibia, anakuroga wewe. Akikushafunga mafundo, uchawi ule utakwenda kwa mashekhe, utakwenda huku, utakwenda na kule. Kama hujatoa yale mafundo haufanikiwi, mambo yataendelea vile vile. Utaona mashekhe wote miaka hii hamna kitu chochote, kumbe haujafunguliwa mafundo ukafanywa kisomo. Yale mafundo akishafunguliwa tayari Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuweka katika hali nzuri kabisa. Katika Qur'ani Allah anapoelezea wachawi hawa anasema wa min sharri nafathati fil uqad, anamwambia Muhammad ajikinge kutokana na shari za wanaopulizia mafundoni. Wanafunga kamba, wanapuliza mafundo, wanafunga fundo la kwanza, fundo la pili, mpaka mafundo 11. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akapata madhara, lakini kwa mapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, baadaye mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha dawa kubwa mno, nayo ni Qur'ani. Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala akakaa katika hali ya usawa na akatufundisha. Sasa kabla hatujafika huko kwenye hizo dawa ambazo amefundishwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, twende tukaangalie hayo mafundo. Mafundo yako aina tofauti, mafundo yamegawanyika, yaani mafundo yana vigawanyo. Vigawanyo vya mafundo, yako mafundo ya ndani ya mwili, yani ndani mwilini humo mtu anakuwa amefungwa mafundo, na hii ni ya jini kujilinda. Jini utampa dawa fulani, utampa dawa fulani, mtu mgonjwa anaumwa na mashetani, anasumbuliwa, anaumwa sana, anafanyaje, anafanyaje, utamsomea kisomo cha rukia, visomo mbalimbali, lakini yule ameshaweka ngome yake tayari. Kwa hiyo inatakiwa ujue kuwa huyu mtu ana mafundo, na inshallah tutaeleza njia ya kujua mtu mwenye mafundo. Tutaelezea dalili moja moja ili umfanyie kisomo aweze kupona. Mtu anaenda kwa mashekhe mbalimbali, anaona aponi. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya jini kujilinda, mafundo ya ndani, lakini pia yapo mafundo ya nje ya mwili. Mchawi huchukua kamba au nyuzi na kunuia, kisha anafunga fundo hizi, mafundo kuanzia 1 hadi 11. Anachukua kamba au unyuzi tu mdogo hivi, anaanza kufunga mafundo kuanzia 1 mpaka mafundo 11. Hapo ndo ametia nia hapo. Wewe hauna habari, upo tu huko, usomi midua, ufanyi jambo gani, tayari madhara yanakupata moja kwa moja. Alafu anaenda kuzika au anaenda kutundika juu. Kwa hiyo vigawanyo vyake ni vipi? Hapa tutataja vile vigawanyo vikubwa vile vya mafundo. Hii tunasema pia ni mafundo mama, yani mafundo yale yenyewe yale ambayo haya mafundo yakishafungwa yanazaa tena mafundo mengine. Haya ndo mafundo yanawekwa kwanza, lakini pia yanazaa mafundo mengine katika mwili ambayo ni 7. Na hayo ambayo wachawi ndo wanayalenga sana hayo mafundo 7. Kwanza kabisa, sehemu ya kwanza ambayo wanafunga mafundo, wanafunga hapa juu, hapa sehemu ya utosi wa kichwa hapa juu. Baada ya kufunga hapa kwenye utosi, wanafunga mbele ya kichwa, fundo la pili hilo. Fundo la tatu Wanafunga kooni. Mtu anaweza kuhisi wakati mwingine kuna kitu kimekwama au kinataka kushuka katika koo. Fundo la nne wanalifunga katika chembe ya moyo. Fundo la tano katika kiuno chini ya mgongo. Fundo la sita chini ya kitovu, yani sentimita 2 kwenda chini. Fundo la saba wanafunga katika moyo. Na haya mafundo mama huwa na tabia ya kuzaa mafundo mengine ambayo yana jina lake mbali. Haya yanaitwa mafundo, lakini imeongezwa jina lingine, yanaitwa mafundo vitagaa, ambayo hufikia idadi ya 14 pembezoni mwa mwili. Kwanza kabisa katika haya mabega, katika mabega humo yanazuka humo, nyuma ya kichwa karibia na kisogo huko, kando ya kichwa upande wa kulia au kushoto, kifuani, chini ya kwapa, chini ya mbavu, kando ya tumbo huku, yani chini ya mbavu huku, kando ya tumbo huku chini, mapajani, miundi ya miguu, miguuni, katika nyayo, visiginoni, mikononi, vidole na viungo vyote vya mwili, nyuma ya mgongo, katikati ya mgongo. Sasa twende tukaangalie athari ya haya mafundo saba ambao ni msingi. Kwanza kabisa juu ya utosi, athari yake utakayoipata kuumwa na kichwa mara kwa mara, kichwa chote au upande mmoja. Athari nyingine kuzimia, unakaa unazimia, umeanguka. Athari nyingine kifafa, athari ya tatu. Athari ya nne kupoteza fahamu. Athari nyingine wenda wazimu. Athari nyingine kupoteza kumbukumbu. Athari nyingine ambayo anaipata mtu ambaye kafungwa fundo utosini, msongo wa kiakili au msongo wa mawazo. Kukatika katika nywele zake, kutokezea baadhi ya uvimbe ndani ya ubongo, kuhisi wasiwasi mwingi, kudhoofika kwa akili. Akili yake imedhoofika, akiongea mara anachanganya changanya mada, ana uwezo wa kufikiria vizuri, akili yake imedhoofika tayari, imeharibika. Lakini pia ili fundo namba mbili, fundo la hapa kooni, katika yale mafundo saba, athari ambayo ataipata huyu mtu kutoweza kuzungumza. Tunaona baadhi ya watu wana ugonjwa kama huu, zamani walikuwa wanazungumza vizuri tu, lakini leo wakizungumza wanazungumza kwa makwama au inatoka upepo tu, hawawezi kuzungumza vizuri. Athari nyingine kukosa hamu ya kula, hata chakula kiwe kizuri vipi una mnacho kabisa. Athari nyingine matatizo ya masikio, masikio yanauma sana, hausikii vizuri, wakati mwingine pua mara zinatoka damu, kooni linauma. Athari nyingine kuhisi kukakamaa, kukwazika, kukwamika shingo, uzito katika mabega, kuzidi mapigo ya moyo hasa unaposomewa dua. A'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wa tabama shayatin wala mulki Sulaiman wa makfara Sulaiman walakin shayatin kafaru. Pale unaposomewa tu yale maneno unahisi mapigo ya moyo yanakwenda mbio sana. Kuwa na hasira za haraka haraka, kusahau haraka haraka, kudhikika koo na kuhisi koo ndogo, hata kumeza tonge unapata shida sana. Lakini pia fundo likifungwa katika kipaji cha uso, kuwa na uwezo wa kuona vitu visivyoonekana. Unaona majini, unawaona wachawi wenyewe wamejificha na dawa zao, lakini Allah angalia alivyokuwa wa ajabu. Ukifungwa ili fundo unaona vitu visivyoonekana. Lakini pia athari nyingine, uwezo wa kusikia baadhi ya sauti za majini, uwezo wa kujua anachokifikiria mwenzako, kuhisi usumbufu katika kichwa, kusikia sauti za watu wakizungumza mwilini, kuhisi fulani anakuzungumzia. Hizo ndo athari zake mtu ambaye amefungwa katika fundo paji, katika paji lake la uso. Na aliyefungwa moyoni, athari zake Kuwa na mapenzi kupitiliza, akipenda kitu anapenda, akipenda mtu, akipenda simu yake, akipenda yani mapenzi makubwa sana kupitiliza, hawezi kukaa bila kukiona kile kitu. Lakini pia athari nyingine, kuchukia mtu kupitiliza mpaka. Athari nyingine, kuhisi watu wanakuchukia, kumbe hawakuchukia wanakupenda, lakini unahisi kama watu wananichukia mimi na damu ya kunguni. Kuwa na wasiwasi mwingi sana, kuwa na wivu mwingi kupitiliza mpaka, kuwa na hofu ya kufa kama unakufa hivi, kuwa na mshtuko kama kuna jambo litatokeza, unahisi kuna jambo hapa litatokea, itatokea ajali, itatokea jambo baya. Kuhisi dhiki wakati wa kupumua, hasa unaposomewa ruqya. Mtu kutojali mambo yake aliyoambiwa, unaambiwa kitu fulani, unapewa maelezo fulani, ujali kabisa, una mpango nayo hata kama ni ya muhimu kiasi gani. Kutokezewa na maradhi ya moyo, kutokezea baadhi ya uvimbe kama vile uvimbe wa kansa ya matiti, matatizo ya misuli upande wa kushoto ambayo hupelekea sehemu ya upande wa kushoto pia kupooza wakati mwingine. Fundo la tano tumesema wanafunga katika chembe ya moyo. Pia athari zake ni zipi? Udhofu wa macho, yani macho yanadhoofika kuto kuona vizuri. Athari nyingine, kuzidi au kupungua kiwango cha sukari katika damu, kukithiri fundo ngumu katika eneo hilo, hasa ukiwa na hasira. Maradhi hapa na pale hayaishi mwilini, kutoweza kustahimili miali ya jua na kuhisi kuungua, matatizo ya kuumwa na tumbo, mapafu, maini na utumbo. Fundo lingine linafungwa chini ya kitofu. Likishafungwa, likishaenea, lishaanza kuleta madhara. Madhara yake ya kwanza kabisa, kutokuwa na hamu ya tendo la ndoa, kushindwa kutekeleza tendo la ndoa na kutofika sehemu husika, kwa kutokumaliza ile haja yako, kutofika kileleni wanasema. Hisia za kupitiliza mpaka, yani una hisia wewe kila muda kila muda kila muda, yani zimepitiliza mpaka tofauti kabisa na kawaida. Kuhisi maumivu ndani ya tumbo la uzazi, hali kama sindano zinadunga, kutokezea uvimbe ndani ya kizazi, kuharibika kwa mimba, kutoka maji maji machafu yenye rangi mbalimbali katika uke, kusababisha damu ya ugonjwa, kukosa hedhi, kuwa na hamu zaidi ya kula au kupoteza kula, kuzuka kwa maumivu ndani ya tumbo, kuathirika na maji, kuwa na hasira sana, kupenda upweke, matatizo katika mirija ya uzazi, kufeli kwa figo, baadhi ya uvimbe katika baadhi ya mirija ya haja ndogo, uvimbe kama vile tezi dume. Lakini fundo la saba na la mwisho, athari ambazo atazipata huyu mtu, maumivu chini ya uti wa mgongo, maumivu makali kupita kiasi, kutokuwa na uwezo wa kutekeleza tendo la ndoa ipasavyo, kuhisi hauna amani na utulivu kila mara, kuhisi kukojoa hasa unaposomewa, kuhisi maumivu katika sehemu ya figo kuliani na kushoto, kuhisi hofu, kukosa ladha ya kitu mdomoni, kukosa haja kubwa kwa muda mrefu. Lakini pia kuhisi baridi katika viungo, miguu na mikono, uchache wa usingizi, kukosa usingizi kwa muda mrefu, kuhisi maumivu sehemu ya mapaja, miundi, nyayo na kuhisi sehemu fulani inatetemeka. Ndugu zangu katika imani, haya ndiyo maeneo saba ambayo kama uchawi huo utakaa muda mrefu utakuathiri mpaka baadaye kuwa vigumu kuutibia, kwa sababu fundo lishafanya kazi yake, kama vile kuja kupatwa na wenda wazimu. Yaani mafundo tayari yamefanya kazi. Lakini sasa tuangalie na tumalize, tuelezane kuhusiana na dawa zake na dua zake. Tuangalie kwa ufupi sana dalili ya mafundo vitagaa. Kwanza, kuhisi kama sindano nyingi zinakudunga, kuhisi eneo hilo kama mapigo ya moyo au kutetemeka, kuhisi kama kuungua, kama pana moto fulani hivi, ukifinya eneo hilo Unahisi maumivu au fundo fulani. Pia kuona maeneo yale rangi nyeusi au nyekundu au rangi inayokaribiana na wekundu, kuhisi sehemu ile imekazika, fundo kuhama. Hasa hili ni fundo la jini, anafanya mchezo ili kama yanatafutwa kwa ajili ya kubatilishwa, kwa maana anasomewa somewa kwa ajili ya kuondolewa lile fundo, analibadilisha badilisha. Fundo la uchawi linaendelea kuwepo pale pale. Fundo la kijicho halishikiki na halina uchungu mkali, bali mtu atahisi kuwa kuna uvimbe, ila hawezi kushika, na hasa huwa katika misuli au ngozi. Na mafundo ya uchawi na jini huwa ndani ya mwili. Kule mwanzo tulisema fundo la jini linakuwa ndani ya mwili, la mchawi linakuwa nje ya mwili, kwa maana anafunga sehemu za nje ya mwili, jini huwa anafunga ndani ya nje ya mwili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, zipo njia ya kuyabatilisha mambo kama haya, zipo njia ya kuharibu mafundo kama haya. Jamani, kumtoa jini sio kazi kabisa kabisa, bali kazi ni kuvunja mafundo, kwani mafundo ndiyo ngao ya jini dhidi ya visomo na dawa, ili msimuathiri kabisa yeye. Matabibu wengi hukimbilia madawa na visomo baada ya kuangalia njia ya kuvunja mafundo yale. Kwanza kuvunja mafundo kwanza, ndo matokeo yake mgonjwa anaweza akakaa kidogo tu na yule jini akaja tena. Hii ni moja ya njia ambayo inaathiri sana kuvunja mafundo. Na kuelekeza kwa uchache, kwanza kabisa utachukua mafuta ya zaituni yale original kabisa yale, chupa tatu, chupa ndogo tatu. Utachukua mafuta ya habati sauda chupa ndogo pia mbili. Utachukua mafuta ya mkunazi chupa ndogo mbili. Utachukua mafuta ya mrehani chupa ndogo mbili. Utachukua mafuta ya miski nyeusi chupa ndogo tatu. Mafuta ya karafuu chupa moja. Lakini pia dawa ya kafuri hai, na kama unakosa tumia hapo mafuta ya tini. Hivi vyote utavichanganya vizuri kwenye uchanganyo huu, huku umeelekea kibla, na uwe na udhu, tia nia kabisa kabisa kwa ajili ya Allah. Hiyo nia ni kwa ajili ya kisomo cha kubatilisha ayo mafundo na uchawi ulioko mwilini. Kisha utaanza kuyasomea yale mafuta, na ikiwa hujabahatika kujua kisomo namna ya kusoma, tutakurekodia audio insha Allah ili kuyakaribisha yale mafuta uyasomee. Lakini pia yapo mafuta ambayo yameandaliwa rasmi kabisa ambayo yako tayari, upate tena shida ya kumsomea, unachukua tu unapaka katika yale mafundo, yanafunguka hapo, una haja tena ya kusomea wala kufanya nini, tayari mashetani na majini wote wanakaa mbali. Tunapatikana Masasi, namba yetu ya simu 0683789654 au 0621 430625. Inshallah, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tutafute kwa namba hiyo, tutakupa mafuta, utasomewa na kisomo kwa idhini ya Allah. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana kwetu tu, hakuna sehemu nyingine yoyote, na kina uchawi mwingi mwingi. Hapa ndo kwanza tumeanza, lakini pia tutaelezea uchawi mbalimbali ambao unawadhuru watu na namna ya kujikomboa nayo. Alkamalu lillahi, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.